SERIKALI ya Canada kupitia wizara yake ya uhamiaji, wakimbizi na uraia Canada IRCC imejitenga na hisia za waziri wa masuala ya kigeni wa Kenya Daktari Alfred Mutua aliyeahidi Wakenya nafasi kubwa za kazi nchini Canada. SERIKALI ya Canada ilitangaza agizo la wizara ya mambo ya nje ya Kenya kama gushi na la kupotosha na kwamba mpango uliorejelewa na Alfred Mutua haupo. Zaidi ya hayo, serikali ya Canada iliwashauri wale wanaotaka kufanya kazi kama wahamiaji nchini Canada kutembelea tovuti yao rasmi ili kujipatia ujuzi unaohitajika kuhusu michakato ya kutuma ombi. Nikinukuu, taarifa potofu zinasambazwa ambazo zinapendekeza kwamba programu maalum zinawakaribisha wahamiaji wa Kenya. Huu ni uongo na uhamiaji programu zilizorejelewa hazipo, IRCC iliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Nazidi kunukuu, kwa taarifa sahihi kuhusu jinsi ya kuhama tembelea canada.ca/immigration, wizara iliongeza. Awali Daktari Alfred Mutua alikuwa ametumia akaunti yake ya Twitter kuwahimiza Wakenya kutuma maombi ya nafasi za kazi nchini Canada. Waziri huyo aliwafahamisha Wakenya kwamba kuna ajira nyingi nchini Canada kuliko wafanyikazi na alikuwa amekubaliana na serikali ya Canada ili Wakenya wajaze mapengo hayo ya kazi. Nikinukuu, katika wizara yangu ya kikazi nchini Canada pia nimefanya mazungumzo na Mheshimiwa Sean Fraser, mbunge, waziri wa uhamiaji, wakimbizi na uraia wa Canada, na kukubaliana kuhusu njia mbalimbali za uhamiaji kwa Wakenya kwenda kuishi au kufanya kazi Canada, Alfred Mutua alisema. Nikizidi kunukuu, nilifurahishwa kutambua kwamba kuna nafasi za kazi katika sekta mbalimbali za kiuchumi kote Canada na Wakenya wanaweza kusafiri hadi Canada kama wanafunzi, watalii na kama wafanyikazi, aliongeza. Mutua aliongeza kuwa serikali inakamilisha makubaliano na Canada ili kurahisisha unyenyekevu wa Wakenya kuhamia Canada. Sasa imebainika kuwa taarifa kutoka wizarani ni gushi na haziaminiki kama ilivyoelezwa. Hii hapa ni akaunti ya IRCC ikiweza kuchapisha hivi: Disinformation is circulating which suggests that special programs are welcoming Kenyan immigrants. This is false and the immigration programs referenced do not exist. For accurate information on how to immigrate, visit canada.ca/immigration. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye skrini yako, kitaweza kukuelekeza katika chaneli yetu mpya kwa taarifa zaidi, na pia usisahau kusubscribe huko.